Macho tu, hata moyo huona, na wakati mwingine anayesikia zaidi si anayesema. Yeye alitembea na maumivu moyoni, amechoka na ahadi zisizotimia maisha.
Sema ulichoniitia.
Vipi lakini?
Salama kwema?
Salama. Kasimu, kwa nini umeamua kumtupa jongoo na mti wake?
Mwanne, hayo yote uliyataka wewe mwenyewe.
Jamani, nilitaka mwenyewe nini wakati siku zote hizo nilikuwa nakusubiri wewe?
Yaani wewe umekuwa kama ndege vile, mara uruke mti huu, mara uruke mti huu, mara mti ule, utulii sehemu moja. Ndio maana
Kasimu, mimi nilikuwa nataka twende nyumbani, nyumbani kwako tukaongee vizuri.
Kwa hiyo nataka tukazungumzie nyumbani, sio?
Ndio.
Basi hamna shida, twende, manake hata mimi na upwiru muda mrefu.
Sasa si ndio hapo sasa.
Itajirudia tena. Nakupenda hata bila kusema, moyo wangu unasikia kilio chako kimya. Nakupenda hata dunia ikikataa, tutapigana hadi mwisho wa pumzi zetu. Nakupenda kwa ishara na macho, mapenzi yetu hayahitaji sauti. Hata kama ni giza, wewe ni mwanga wangu wa kweli. Lile hanahangaika kuuza mwili kwa lazima.
Sasa mwanangu. Sasa hivi mama Zuu.
Sawa Mbazu, karibu.
Asante. Kwa unamwacha binti yangu anazurura zurura kama mifuko ya plastiki huko barabarani.
Ndio ulichoijia.
Yaani ilikuwa kama dharura tu.
Zuu mwanangu. Naomba uende ndani niongee na baba.
Halafu Mama Zuu, huyu mtoto nimemkuta huko njiani anazurura zurura tu kama mifuko ya rambo.
Ndio kilichokuleta kwamba mtoto anazurura kama mifuko ya rambo.
Hivi hujui kama sasa hivi kuna magonjwa ya milipuko?
Ndiyo, magonjwa yako mengi. Nilikuwa napika, akaniambia mama njaa imenizidi, nikamwambia nenda katafute chochote uje kupoza njaa wakati unaendelea kupika. Sasa hapo ubaya uko wapi?
Lakini hivi njaa ndio isababishe mtoto ale njiani huko?
Ndio.
Ina maana unashindwa kumfunza mtoto akinunua vitu huko aje nyumbani anayo mikono yake ndio ale.
Hayo tuyaache. Leo tarehe ngapi? Nadhani wiki zangu mbili zimeshaisha. Ile issue tuliokubaliana nadhani leo ndo unatakiwa utekeleze, maana sioni hata kimfuko ukiwa umening'iniza.
Mazuu bwana. Unajua hapa sasa hivi nimekuja tu kwa dharura. Hii ni dharura kama ambulance.
Kwangu mimi sio dharura, kwa sababu tarehe tuliyokubaliana ni ya leo. Na kesho Jumatatu wiki ya tatu hujatekeleza ulichokiahidi.
Unajua tarehe za kuongea mazuri inakuwaga ni rahisi sana, lakini za vitendo, kwa sababu mimi napambana. Unajua mimi napambana kwa ajili ya familia.
Nimeshachoka kudanganywa na wewe.
Mama Zuu, unadhani usiponiamini wewe ni nani atakayeniamini? Hivi unadhani hata mwanangu ukikaa naye kweli sitakuwa unamwambia madhaifu yangu?
Mimi siwezi kutengeneza mbegu kama hiyo kwa mtoto. Mimi naongea na wewe, ndio maana nimemtoa mtoto katikati yetu. Nimwambia nenda ndani, mimi situzungumze na baba. Mimi siwezi kumpandikizia mtoto mbegu kama hiyo. Ndio maana nakwambia kwa nini hutaki kueleweka?
Mama Zuu, hata ukienda dukani kununua vitu huwa unapewa warranty. Kwa hiyo sasa hizo wiki mbili ulizonipa, si unanipa na warranty hata siku 3, siku 4, siku 5, kwa sababu anayetoa riziki unajua ni Mungu.
Mimi nimechoka jamani na kudanganywa. Kila siku unanidanganya, unabadilika wala rangi hii mara rangi ile kama kinyonga. Ni mtu wa aina gani usioelewa wewe? Unafananishwa na vijana wadogo wa miaka 10 na ngapi? Wewe ushakuwa mtu mzima, sio mtu wa kuniletea mimi comedy leo. Kumbuka tumetoka wapi? Alafu mtoto mmoja tu nashindwa kumlea.
Mimi nitafanikisha tu, usijali.
Hapana, nisikilize kwa makini. Nilikupa wiki mbili, wiki mbili zimeisha na kesho ni Jumatatu wiki ya tatu. Sasa basi, mimi nilichokisema kwamba nitamleta mtoto wako kwako, Nitamleta, nitatekeleza hilo. Kwa sababu unaonekana yani hueleweki, unafanya fanya yani kama vile mvulana wa darasa la 7.
Kwa hiyo ni kama nimejileta kwenye mdomo wa mamba.
Sawa tu hata kama.
Lakini mtoto ndo amesababisha nimefika hapa Mazuu. Wewe vumilia, sawa? Mimi sikudanganyi. Nipe siku mbili hapo mbele. Nitafanikisha jambo lako. Sawa?
Ujanja ujanja wako na uelewa. Siwezi kuelewa kama hizo siku mbili tena itakuwa kama wiki mbili. Zilikuwa wiki mbili ulishinda, na hizo siku mbili je utaweza?
Yaani hizo wiki mbili ni za mdomo. Lakini kwa matendo ni siku chache sana. Nitafanikisha tu.
Sawa.
Basi.
Mimi nimeshakuelewa, ila kumbuka kuwa baada ya hizo siku mbili mtoto namleta nyumbani kwako.
Mbona unielewi Mama Zuu?
Mimi tumeshamaliza, tusiendelee kupoteza muda. Wewe endelea na mipango yako na mimi nakusubiria hizo siku mbili. Baada ya siku mbili mtoto namleta kwako.
Sasa wiki hii nitasafiri. Sitokuwepo kabisa.
Unaona ushaanza tayari. Hivi baba Zuu utaacha lini hiyo tabia yako?
Nakwambia ukweli.
Unakuwa kigeugeu kama rangi ya kinyonga. Kila siku leo rangi hii, kesho rangi hii, unataka nini?
Sikia nikwambie. Mimi napambana, unajua. Wewe tu hujui.
Pambana basi vitu vionekane. Huwezi kupambana matunda yaonekane, unapambana matunda yanaonekana yanaenda wapi? Huu ndio mtoto wako. Nategemea unataka kupambana ili ugundue nini? Pambana ulete vitu. Sio kila siku kumdanganya danganya mtoto.
Basi
Alafu unalalamika mtoto anazagaa.
tufanye kesho kutwa.
Kesho kutwa ni juma ngapi?
Itakuwa Jumaa. Usiseme Jumaa ngapi, nimesema kesho kutwa.
Ni juma ngapi?
Yaani kutoka leo kesho kutwa.
Nadhani Jumatano. Kwa hiyo Jumatano nataka mguu wako hapa na ulete kila kitu cha mtoto.
Sijali. Utaniagia kwa mwanangu.
Haya, karibu.
Penzi si macho tu, hata moyo huona, na wakati mwingine anayesikia zaidi si anayesema.
Umekuja tena utaleta vigoko vyako vituhu. Ah, hizi bangi sio zaidi. Ehe, nikusaidieni.
Mimi nimekuja tena mama. Mimi sina jipya. Swala langu ni lile lile ambalo nilikuwa nimeleta siku ambazo zimepita. Nilikuwa nataka nijue umefikia wapi.
Wewe baba, wewe kabila gani?
Sasa kabila hapo mama la nini sasa?
Maana nitegemea, unajua kila kabila ina tamaduni zake. Kwa mfano mimi hapa kwetu, kabila yetu sisi, yaani wewe huwezi kutoka huko direct ukaja moja kwa moja mpaka hapa kuja kunituma mimi nikutongoze mwanangu. Yaani vinga utanidharau, vingi utanielewa. Wewe kikubwa ungetuma wakubwa, sikuni kuna wakubwa Au ungekutana na huyo mwenzako mpange mwelewane huko. Wewe ulete barua tu hapa, utume wakubwa waje mpaka hapa walete barua. Wewe unakurupuka tu huko, unakuja ti ti ti, mguu mmoja, mguu mbili, mguu tatu, unakuja mpaka hapa unataka majibu. Majibu gani? Ukitenda na uwezo vinga wambuzi. Na hatari. Jamani.
Yaani unajua nini mama tatizo? Nimeshawahi kuonana naye nikamsalimia. Lakini hata kunijibu hajanijibu. Amenipita tu. Nahisi kama ni mtu ambaye kama anadharau hivi. Sasa sijapenda. Nikaona ni bora sijui hata nimwambiaje, lakini nimeshindwa kuongea naye moja kwa moja, ndio maana nikakuomba wewe hapo.
Sasa dharau kivipi? Utampendaje mtu mwenye dharau? Sasa la muhimu wewe ungefanya utaratibu ukatuma washenga labda, kama mngekaa huko na huyo mwenzako mkaongea, wewe ungemtuma mshenga aje hapa, aje ndio tuongee na mshenga, sio wewe unakurupuka unakuja mpaka, yani ina maana kama vile umenipenda mimi, yani umekuja kunitongoza mimi. Hivyo wewe una adabu gani?
Yaani mimi hapa ndo nikutongozoe mwanangu. Hivi kweli inaingia akilini? Eti. Sina kuuliza wewe. Maana naona majibu huna. Mbona unijibu? Sasa kama huna la kujibu, naomba mlango ulioingilia ukaja hapa kwangu. Naomba utokee huo huo. Kiustaarabu ukutakiwa uje wewe hapa ulete ngoko zako hapa. Wewe ulitakiwa umtume mtu ndo aje hapa. Lakini ulivyokuja wewe kama wewe, ina maana unanitaka mimi wewe. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kuongea, naomba mlango ulioingilia ndo utokee huo huo. Sijui tumeelewana? Wewe unajing'ata ng'ata tena. Haya. Au nielewe? Yaani ulipoingilia ndipo utokee hapo hapo. Ah. Sitaki hata kukuona. Mtafuta mwenzio huko, mkielewana ndo mtaletana hapa. Yaani jigana kwako sio jedi. Waputagana na udodo. Hai hai.
Ya kuumia, ndiyo maana akaamua kimya kuhamia, akakutana na macho yasiongea maneno, lakini akasema mengi kuliko kelele za vinywa.
Lecho, hili sema hii taarifa tangu jana nilikuwa naifahamu kwamba hii mimba sio yangu. Sijui ulifikiria nini kufanya kile ambacho umefanya jana. Eti nini nia yako Lecho?
Yaya, mimi sikuwa na maana hiyo, na hata hivyo sikuwa na namna nyingine.
Namna nyingine kivipi?
Mimi Yaya, ni upendo tu ndo ulinituma mpaka nikafanya hivyo.
Lecho, upendo ambao kumpa mtu mimba ambaye sio yake, upendo ambao mimba ina mwezi na nusu, halafu mimi na wewe tuna miezi mitatu hujakutana, miezi mitatu, halafu unasema ni upendo. Lecho, huu ni ukatili, sio upendo. Niambie, kilitokea nini?
Sikia nikwambie.
Hataki watende angukie tena kwenye dhoruba. Waridi anacheza na moto
Wewe vipi?
Shikamoo kaka.
Marahaba, mzima?
Mzima.
Haya, vipi mabegibegi huku? Nini shida?
Kaka, mimi nimefukuzwa nyumbani. Nimefukuzwa nyumbani kwa sababu wazazi wamenigundua kwamba ni mjamzito. Na isitoshe nimeshindwa kabisa kujielezea.
Kwa hiyo umefukuzwa nyumbani? Hapo umekuja ili nikusaidie nini?
Sasa ni swali gani ambalo unaniuliza kakaangu?
Wewe hutaki nikuulize chochote?
Mimi nimekuja hapa kwa sababu najua hapa ni nyumbani kwa kakaangu.
Yaani mdogo wangu unajua ni mjinga sana. Sasa umekuja huku kwangu ili nikusaidie nini?
Ni kitu gani ambacho unachokishangaa hapa kakaangu? Mimi nimekuja ili nije kupata msaada na isitoshe ndio mwanaume katika familia yetu, au nataka mimi niende wapi? Niambie sasa niende wapi?
Kwa hiyo mdogo wangu wa kwenda huna. Basi ingia ndani huko, kuna sehemu naenda mara moja hapo. Nikirudi tutaongea vizuri. Sawa?
Sawa.
Wow, ah, wow. Mapenzi si macho tu, hata moyo una na wakati
Mdogo wangu, ina maana umeshindwa kabisa kuwaelezea wazazi?
Kaka, wewe unamjua fika yule mzee. Hajataka kunipa sekunde hata moja kunijia lile sikio lake nimwelezee. Mimi ningewezaje kumwelezea kakaangu?
Ndio namjua yule mzee, lakini aliyekupa huo ujauzito, lakini si unamjua? Mbona unanyamaza? Au mimba ni ya wengi?
Hapana kaka. Ndio namjua lakini sina uhakika.
Lakini nini? Huyo aliyekupa ujauzito si ndio ambaye yule anakulipia ada ya chuo?
Ndio yeye.
Basi kesho inabidi umpelekee mzigo wake. Hapa huwezi kukaa tena.
Jamani, sasa mimi kaka nitaenda kukaa wapi?
Wewe umesema unamjua?
Ndio namjua lakini sasa mimi nitaenda kukaa wapi jamani?
Ndio utajua hapo kesho.
Yaya. Yaya.
Moyo wangu unasikia kilio chako kimya. Nakupenda hata dunia ikikataa.